WanawakeLive.
Jamani, mambo vipi? Leo kwenye hii video nataka nimzungumzie mentor wangu na role model wangu anaitwa Dinamarious. Dina ananivutia kwenye programu moja ya Clean Home Challenge, na hii nafikiri video yake ambayo ameiweka nimeona watu wengi sana tumehamasika, nikasema nitaizungumzia, lakini pia na sisi hiyo challenge tuipokee. Mimi binafsi nimeipokea ya yule binti wa miaka 28 ambaye ameshare kujenga nyumba yake ndogo ya saizi lakini nzuri, na maisha yake yamebadilika. Nimeona wengi tumekuwa inspired sana. Kiukweli nataka ni kupongeze sana Dina kwa hii program. Sio tu, yani ni program moja ambayo inahamasisha watu wengi sana. Mi binafsi kwa watu wanaonifuatilia kwa muda mrefu nilishazungumzia kwamba Dina ni mentor wangu kwa sababu nikiwa naingia Clouds kwa mara ya kwanza yeye alinisaidia, yani nikiwa sielewi kabisa mambo ya media, sijui chochote. Kwa amekuwa ni mentor wangu, amekuwa ni role model wangu, huwa namfuatilia. Yani miongoni mwa, naweza kusema mwa wanawake ambao huwa nawafollow mtandaoni, na napenda harakati zake nyingi tu, na nyingine huwa ananisupport ya so nachotaka kusema hapa, kwanza Dina nikupongeze sana. Hii ni initiative nzuri na nataka ufanye zaidi ya hapo. Kuna wakati tumewahi kukaa tukajaribu kuona kama tunaweza kujichallenge kundi fulani la wanawake, tuweke vibubu, tufanyeje tuweze kujenga. Sijui iliishia wapi ile idea, maana idea zingine zinakuwa kwenye mambo yetu ya wine. Lakini this one nataka yani Dina uibebe kabisa. Yani mimi mwenyewe nimehamasika, nina kijiwanja changu mahali kupitia hii challenge yako, nataka na mimi nijichallenge hapo kama alivyofanya udada. Chumba chake kimoja, sijui sebule na kinini pale, tunaweza. Kumbuka mimi harakati zangu ni za ukombozi wa mwanamke, na ninasema nguvu ya mwanamke ni uchumi, na uchumi ndio huo inabidi tufanye vitu ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo tujichallenge jamani. Mimi kama ambavyo nilishasema nimepanga, na niko hapa Tegeta ya, lakini yani ni yule mtu ambaye huwa naamini kujenga mpaka niwe na mahela mengi, lakini naona kwenye challenge ya Dina inabadilisha mtazamo wangu. Kwa hiyo ninakushukuru Dinamarious kwa challenge yako hii ya Clean Home Challenge, na naanza na mimi kwenda sasa taratibu, kama ni chumba kimoja na sebule, kwa kweli tujenge, lakini tufanye jambo. Kwa hiyo nakupongeza sana wewe ambaye ni umetuinspire, miaka 28 una kamjengo kako ya ni kitu kizuri sana. Yani ni program nzuri sana Dina unafanya, lakini pia wale ambao mna share kutuinspire, asanteni sana. Lakini followers wangu lazima ni share na nyie maisha yangu pia, kwamba Dina ni mentor wangu na nimetoka naye mbali sana, na amekuwa akini mentor, amekuwa akini support, amekuwa ni role model kwangu na mpaka kesho. Yani ni mwanamke ambaye anapenda kuona wenzake wanafanikiwa. Ni miongoni mwa wanawake wachache sana ambao unaona kabisa anakusapoti hata kama mnafanya vitu vya kufanana. Nimemkuta Dina anafanya Leo Tena, na Leo Tena ni program ambayo ilikuwa inadili na wanawake. Nimekuja kuanza kufanya issue za wanawake, lakini utakuta tuko pamoja, utakuta ananiambia Joyce, fanya hivi, fanya vile, fanya hivi, fanya, kwa nini sasa hivi ufanyi hivi, kwa nini ufanye vile? Yani unakuta ananisema, anataka aone ninafanikiwa. Sio wanawake, yani she is a leader. Unajua mtu ambaye ni kiongozi haogopi kuona wenzake wanafanya vizuri. Anataka kuona wanafanya vizuri kwa sababu mwisho wa siku ndio kama hivi credit nitazirudisha kwake kwamba yeye ndio amenifanya nifike hapa. Amenipokea toka sijui chochote, lakini mpaka sasa bado ni mtu ambaye yuko pamoja nami. So my followers, hii ni initiative ni nzuri kwetu kwa sababu mimi nasema nguvu ya mwanamke ni uchumi. Tujitahidi kupambana, tujitahidi. Wakati mwingine sio kwamba tunashindwa kufanya maendeleo makubwa kama haya ya kuwa na nyumba na nini. Kwa wale ambao mmeshakuwa na hizo nyumba, hongereni sana. Lakini kama hujakuwa nayo pia tunaweza kuwa nazo, right? Yani usijisikie mnyonge, usijisikie huna thamani, usijisikie yani kwa sababu hujajenga labda you are nothing au hauna thamani au hauna nini. No, bado nyumba zipo, tutajenga. Na kwa wale ambao tuko kwenye position sasa hivi ya kuanza hii challenge, tufanye hivyo.
Lakini mwisho wa siku natamani sana kila mwanamke apambane pamoja na mambo mengine, lakini tujisimamie. Kwa hiyo kuna mwingine tu anaona mimi nitajenga tu. Ndio mimi huwa naamini nitajenga tu. Nafikiri kuna watu wako hivyo. Yaani mimi ujenzi kwangu mi kitu kikubwa, kitu huwa napenda yaani ni kwamba gari, hata kama ni Starlet. Yaani mimi gari kwangu ndio, yaani mimi ni mama mwenye gari. Sio mama mwenye nyumba. Kwa hiyo siku zote yani huwaga nawaza tu gari, yani gari, gari, gari ndio kitu ambacho niwe na gari yangu. Hata kama sio nzuri kivile, lakini iko vizuri, ni nataka kwenda mahali popote nafika. Kwa sababu sasa hivi bado napenda magari mazuri, lakini kwa sababu sijakuwa na uwezo ule wa kuyamiliki, basi sasa hivi ni gari linalokufikisha unapotaka kwenda. Lakini lazima niwe nalo. Mambo ya kukimbizana na madaladala nini huwa sipendi sana. Yaani wakati naanza maisha yangu nilisema hata watoto wangu nataka niwazae nikiwa nimenunua gari. Kwa hiyo nilipoweza kununua gari tu ndio nikasema sasa nataka kuzaa. Yeah, so inaweza ikawa ni story ambayo kwako haiku nani sana, lakini I'm just being honest. Unaelewa? Yaani kuwa tu mkweli wa nafsi yangu. Mimi sio mama mwenye majumba, lakini nyumba ni muhimu. Kwa hiyo sasa hivi jamani, hebu tuanze kujielekeza huko. Wale ambao ni wamama wenye magari mjini, tuna mambo makubwa na hela, sio kwamba hatupati, lakini unakuta hatuhangaiki sana na kuwekeza kwenye ujenzi. Kwa hiyo I think kwa challenge ya Dinamarious Clean Home Challenge kupitia hawa wa masuperwoman ambao katika umri mdogo miaka 28, jamani, mtu ameshamiliki nyumba yake, ni kitu ambacho kina inspire sana. So mimi nimeona nionyeshe hisia zangu kwa ku acknowledge hicho. Nimekuwa inspired na Dinamarious, you are my mentor, you are my role model. Please endelea kutuhamasisha, endelea kufanya, yani wewe ni mwanamke ambaye huwa nakuita Oprah. Kama watu wamewahi kukutana tukiwa pamoja, either ni kwenye event ama ni kwenye nini, si huwa siku zote hata niweje, ndio nimekuwa Joyce Kiria niliepo sasa hivi, lakini siwezi kuacha kusema kwamba wewe ni mtu uliyenijenga, wewe ndio ulinipokea, wewe ndio ulioniamini ukanipa segment kwenye Leo Tena. You are my mentor, you are my role model, na una roho nzuri sana. Mwingine ingekuwa ngumu, imagine unaniitaga kwenye vipindi vyako Uhondo, nimeshakuja mpaka kama vile na mimi nimekuwa kama mtu mwenye segment kwenye kipindi chako. Lakini kwa sababu ya roho yako nzuri, una promote program yangu ya Wadada Center, na wewe unafanya Boss Mama, na wewe ndio ulianzaga zamani kufanya vitu vya wadada. Mimi nimetokea kwenye kazi za nyumbani na nimeiona ni fursa, lakini wewe ulianzaga kufanya tuzo, nakumbuka, ya wadada wa kazi zamani. Lakini baadaye nimekuja kuanzisha programu ya wadada, still you are supporting me. Yani wewe ni mwanamke wa pekee pekee pekee, sijawahi kuona, and namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na wewe, na nafurahi unavyoendelea. Na mimi nasema wewe ni mwanamke utakaye kuja kuwa tajiri kwenye nchi yetu, yani mwanamke mwenye mafanikio, our Oprah Winfrey. Yeah, why not? So my superwoman, endelea kutuhamasisha. Sasa hivi tuchukue challenge hii tukajenge. Tukajenge. Lile wazo letu sijui tuwe tunaweka, tulifikiriaga jamani, si tuwe tuna kibubu cha kuweka, si hivi tulisemaga milioni ngapi kwa mwezi? Hela zenyewe hatuna. Tunawaza tu, kwani tusiweke kwa mwezi milioni 5 ili tujenge. Yaani hapo tunawaza mawazo sasa ya kujenga. Lakini sijui iliishia wapi, sijui ilikuwa ni wine au ni nini. Anyway, lakini yote kwa yote I think ni kitu kizuri sana Dina unafanya hii ya Clean Home Challenge, na vitu vyako vyote ni vizuri anyway. Vyote kabisa. Napenda kila kitu ambacho unafanya. Yaani ni mwanamke ambaye una akili ya biashara. Yaani uko kama Mchaga, mimi nashangaa wewe Mhaya ulitoka. Au una Uchaga, utakuwa una Uchaga. Kwa kila kitu ukiangalia kwa undani kabisa unaona hapa yani uko kibiashara, unafanya vitu vyako yani, lakini in a way unakiona kabisa hiki ni cha kibiashara. That's why mimi I really really admire you and you are my role model and I love you so much. Basi video yangu leo ni kwa ajili ya, nimededicate kwa mentor wangu Dinamarious, lakini pia kwa ajili najua itasaidia followers wangu, hasa wale ambao ni wamama magari.
Yeah, najua na followers wangu wengi tu ambao majumba mlishajenga, maana nimeingia kwenye page ya Dina jamani, nikasema he, kuna watu wana majumba hivi hapa mjini. Na mimi nikabaki hapo nimeduaa. Nikaona comment moja, mtu mmoja anasema mimi huwa nauza furnitures. Yaani naendaga kwenye nyumba anakaa chini kwanza anazimia, alafu ndio nainuka naanza kufanya kazi. Watu walivyo na vitu vyao mjini. Yeah, so namaanisha kwamba mimi nataka wale ambao wadada wakazi wenzangu, wale ambao bado hatujaanza kujenga jamani. Hebu tuhamasike. Lakini najua kuna wengine wengi tu wananisoma, wanifuatilia, wana maisha yao na wanaweza kushangaa kwamba he, kumbe huyu hana nyumba. Jamani, sina mambo gani ya kudanganya. Mimi sitaki kuishi fake life. Mambo ya kufekisha, mafekero fekero, kujifanya unavyo huna aka. Mimi maisha yangu ni haya haya, nimepanga na tugari twangu ndio tule, lakini that is me and I'm not regretting, lakini najaribu tu kuhamasika, kuwa inspired, which is very good thing. Yeah. Kwa hiyo tuhamasike basi, nisihamasike peke yangu, maana nimeona nisianze kukimbia na goba kule, nikaanza kusafisha safisha kijiwanja pale, nikaanza kuweka kachumba kamoja, hebu nishare na shoga yangu ambaye ananifollow, pengine na yeye ana kasehemu kake, tukaanza kukimbizana. Ndani ya shoga yetu kasema miezi 8 tu kasimamisha nyumba. Basi tujipe hata mwaka, miaka 2, angalau na sisi tuwe na kachumba na kasebule jamani, uongo? Basi ndio hivyo. I hope umenisoma eh? Yeah, basi video yangu ya leo ni hicho tu.
WanawakeLive.